Haleluya! Natamani uweze kujua kwamba ziko ibada ambazo zina uwezo mkubwa wa kubadilisha tabia zako zote. Ibada ambazo zimejaa mfumo wa maombi wa dakika nyingi ama lisaa au masaa, zina uwezo mkubwa wa kumsaidia mtu aliyekwama kwa tabia yoyote, aliyekwama kwa mabaya au uovu wa aina yoyote. Ziko ibada zilizojaa maombi, zilizojaa mafundisho sahihi, zilizojaa kuabudu kwa kumaanisha. Kwa sababu wakati mwingi sasa unakuta makanisani kuomba ni kama dakika 5 tu. Hata dakika 5 nadhani ni nyingi. Kufunga huko ndo historia. Anafunga sijui mchungaji au shemasi au mzee wa kanisa, hao nadhani ndo watakuwa wanafunga, na wenyewe wanafunga labda unakuta masaa 6. Akifunga masaa 12, hayo inaonekana kama ni adhabu kubwa. Lakini kumbe mwanadamu ulitakiwa kwa ujue kwamba maisha yako lazima uyazabihu kwa Mungu. Au mwanadamu anatakiwa abudu kwa sura gani? Saa hizi kimekuwa ni kipindi kibaya sana. Makanisani unakuta kama ni maombi hakuna, ni dakika 5, dakika 2, wamefumba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante, tuko hapa wanao, amen. Hiyo maombi ya dakika chache hayana uwezo kabisa wa kutoa hisia chafu ndani ya mtu. Maombi ambayo ya dakika 5, 2, 10 hayana uwezo wa kukufanya kama una tabia yoyote mbaya ikatoka. Hapana. Yako maombi ambao utaomba kuanzia nusu saa, lisaa. Kama hujazoea kuomba, anzia nusu saa. Jisogeze mbele za Mungu kwa kila ambacho unaona kinakushinda. Ukiona labda una tabia ya tamaa, tamaa, ukiangalia tu mwanamke moyo unalipuka, ukiangalia tu mwanaume moyo unalipuka, ujue kabisa umekosa maombi. Ibada zilizojaa maombi, ibada zilizojaa mfumo wa kufunga mara kwa mara, yaani hiyo inarahisisha sana washirika wawe na tabia njema. Hayo maombi yana uwezo wa kumkunja mtu hata bila ya kutumia nguvu kubwa. Huo mfungo una uwezo wa kumkunja mtu mwenye tabia mbaya ya mawazo machafu bila hata kutumia nguvu kubwa. Ila ni utapata wapi ibada zilizojaa mfumo wa maombi sana, zilizojaa na kufunga? Utazipata wapi kwa kizazi hiki? Ni kazi sana. Mfumo wa kuongea kwangu, mfumo wa kutazama kwangu, ni ibada iliyojaa maombi zaidi ya nusu saa. Tulianza na nusu saa, tukaja na lisaa, na sasa mpaka masaa 2 tuko ibadani, kwa sababu tunashindwa kuongea vizuri kwa namna ambayo mtu anaweza kukuelewa kirahisi. Unakuta hata ukisema labda maombi yawe na nusu saa au lisaa limoja, ibada yenyewe inaanza saa 1 hadi saa 3 mmeshamaliza. Sasa au maombi mkiomba lisaa, si itachekesha? Kumbe basi watu wengi wangejua kwamba inatakiwa ibada zifanyike kwa masaa mengi. Naamini kabisa mfumo wa kuomba kungebadilika. Mfumo wa kuomba kungekuwa na masafa marefu ambayo mtu unatoka kanisani kiukweli unajisikia vizuri, unasema kweli nimeenda kanisani kutua mzigo niliokuwa nao. Unarudi na raha, unarudi na amani. Lakini sio sasa ukifika pale vikapu vya sadaka ndo vingi kuliko maombi, muda wa kuongea ni mwingi kuliko kuomba. Hiyo kitu haiwezi kumbadilisha mtu. Haiwezi kabisa, haiwezi, haiwezi. Tuishaabudu kwenye makanisa ya namna hiyo, tunafahamu kwamba baada ya kuambiwa tu utoe hiki, utoe hiki, unatoa sadaka, unatoa, yaani unatoa ni vikapu, ni vikapu, ni utoaji, ni kutengeneza, yani ni shida kwaya, ni kuimba kwaya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Neno ni dakika chache sana, maombi ndo usiseme, ndo hakuna. Tulirudi kama tulivyoingia. Tulitoka, tulienda manyumbani kwetu, tulibaki na tabia zile zile. Lakini ashukuriwe Mungu anayeishi, ambaye bado anatupenda na kutuwazia mema. Naomba tusome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, nianzie tu hii moja.
Biblia inasema kwamba iliyobaki ndugu, na wasihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu sisi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama ninyi mlivyompenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Mwepukane na uasherati. Hauwezi ukaepuka uasherati kama umekosa maombi. Hauwezi ukaepuka uasherati kama umekosa mifungo. Huwezi. Nguvu ya kushinda maovu ni maombi na ibada sahihi iliyojaa mifungo, iliyojaa maombi. Tuendelee hapa. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Hauwezi ukauweza huu mwili huu ukauweza bila maombi, bila ibada. Hauwezi ukaweza kuwa ni mtu mwema, mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara ukikosa ibada sahihi, ukikosa mfumo wa maombi. Tumeshaona mtu anasema huyu ana busara, lakini kitendo cha kukosa wokovu, kitendo cha kukosa ibada sahihi au maombi, niseme tu ukweli, huwezi ukauweza mwili huu ukaulisha kila siku. Huu mwili huu ukaulisha kila siku, tamaa za uzinzi zitakuwa pale pale. Kama una hasira itakuwa pale pale, kama ni mbea utakuwa vile vile. Kumbe tunaenda kanisani kutafuta wokovu halisi utakaojitokeza kwenye mioyo yetu hadi kwenye miili yetu. Kuuweza mwili, tunauweza mwili kupitia ibada sahihi. Tunauweza mwili kupitia maombi yani ibada iliyojaa maombi, maombi ya kujiombea, kujisogeza mbele za Mungu, kumwambia Mungu, niko hapa, nahitaji msaada wako. Mungu, naomba uniwezeshe hapa. Kitu gani unakwama ndugu yangu? Mungu anaweza. Mungu anaweza. Yaani hiki kitu nina uhakika sana. Nina uhakika sana sana. Kila mmoja wenu ajue. Yaani utajuaje kama we huombi? Utajuaje kama hutaki wokovu? Utajuaje kuuweza mwili? Hawezi kuuweza mwili bila msaada wa Mungu. Ndio maana unakuta mwingine si kwamba anapenda kufanya uzinzi, si kwamba anapenda kuiba, si kwamba anapenda kutazama vibaya, si kwamba anapenda kuongea vibaya. Ni kwa sababu amekosa ibada sahihi, ibada yenye maombi. Hicho kitu akikosa tu anashindwa kujiweza. Kwa hiyo tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, katika Mungu anayetuwezesha. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupenda, kwake yeye anayetujali. Ni nani anayemjali mwanadamu? Ni Mungu tu. Mungu tu peke yake ndo anampenda mwanadamu. Mwingine ni mnafiki, mwingine hawezi kukupenda, hawezi kukusaidia. Tutauweza miili yetu ikiwa tutakuwa na ibada sahihi, ibada iliyojaa maombi, ibada iliyojaa mifungo ya kukusaidia wewe, kwa sababu wewe na maombi, hekima ya Mungu kwanza inakaa ndani yako. Unakuwa ni mtu ambao unajua kwamba hiki ni kitu kibaya nisikiseme, hiki ni kitu kibaya nisikitazame, hapa maeneo haya hayastahili kukaa. Na ukiwa ni mtu wa kufunga muda mwingi, unakuwa ni kama chujio linauminya mwili wako. Mwili huo unapenda kukaa aina fulani ya mazingira, huo mwili unaukunja kwa zisiwezi. Hamna, unaweza, amini kwamba unaweza. Haukumbwa hivyo. Unaweza kuwa mtu mzuri, unaweza kuwa mtu ambao huna tamaa kabisa, unaweza kuwa mtu unaweza kuongea vizuri. Utaweza kwa ibada sahihi, utaweza kwa maombi kila siku, sio siku moja kwamba tuna mfungo wa mwezi, tuna mfungo wa wiki. Yani ni maombi iwe ni chakula, iwe ni chakula cha kwamba usipokula lazima utapata njaa. Maombi yawe ni msingi wa maisha yako. Kama utafunga, nani ana njaa anaweza kutamani kufanya uzinzi? Hakuna. Hakuna mtu ambaye anaweza ana njaa akakumbuka akafanya uzinzi, hayupo. Hayupo, hiyo nakataa, hamna. Kwa sababu mwili unakuwa katika hali ya kutamani, yaani akili yako inakwambia tu Muda ukifika wa kufungua niende nikafungue nile. Hauwazi mwanamke tena pale, tayari unakuwa umeukunja mwili kupitia hiyo namna ya kufunga. Ukifeli hapo, tamaa zitainuka, kiburi, namna chafu zote zinajaa ndani ya mtu. Na mimi naamini kabisa kwa somo hili yuko mtu atakuwa ameweza kufunguliwa na atafunguliwa kabisa. Kwa maelezo zaidi ama ukitaka kujua zaidi ya hiki nilichokizungumza, utanitafuta kupitia namba 0785733719. Narudia 0785733719. Mungu wa mbinguni akupe sana kuelewa haya. Utabarikiwa sana na kufunguliwa sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi.